Unadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mambo ya usajili yanaendelea vizuri tangu juzi, jana na hii leo tunaendelea kuingiza taarifa za wachezaji wetu katika mifumo ya CAF, na ni zoezi ambalo kesho ndio litafika tamati, lakini leo mpaka by saa 6 nadhani tutakuwa tumeshakamilisha zoezi hilo. Tunachoshukuru ni kwamba watendaji wetu wa eneo hilo wako makini na wanajaribu kufanya kila linalowezekana tu leo hii tuwe tumemaliza zoezi hilo.
Na Saidu Ntibazonkiza tayari mmemwingiza kwenye mfumo,
Hapana, kila ambaye ni mchezaji mpya tutawataarifu, kwa sababu bado tunatangaza wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili, kwa hiyo taarifa zitatoka rasmi.
lakini mpo kwenye mazungumzo naye.
Hapana, hapana.
Limebaki siku moja katika dirisha la usajili wa CAF kufungwa. Kwenu kama Coastal mambo yakoje?
Usajili umeshakamilika. Kinachofanyika sasa hivi ni kuwaingiza kwenye mfumo wa CAF. Kwa hiyo sisi kwenye swala la usajili tumeshakamilisha na tuko okay. Isipokuwa zoezi linaloendelea ni kuwasajili wachezaji katika mfumo wa CAF, ndio ambao zoezi hilo linakamilika kesho.
Okay. Na Lameck Lawi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaingiza kwenye huo mfumo wa usajili kwa upande wenu.
Sio tu kumuingiza kwenye mfumo wa usajili, kwa sababu mpaka sasa hivi Lameck Lawi kwenye mfumo hata wa TFF anasomeka ni mchezaji wa Coastal Union. Kwa hiyo sioni sababu ya kuulizwa yeye kama tumemuingiza au hatujamuingiza, kwa sababu kama sio mchezaji mpya Lameck Lawi, ni mchezaji ambaye alikuwa yuko ndani ya mfumo wa Coast, kwa hiyo anaendelea kuwa kwenye mfumo wa Coast.
Na kuna fununu kana kwamba huenda mkashindwa hii kesi dhidi ya timu ya soka ya Simba.
Sasa swala la kushindwa haliwezi kutokea kabla ya kukamilika kwa zoezi lenyewe. Yaani nani anajua kwamba tunaweza tukashindwa? Yaani swala la kesho nani analijua leo?
Yaani kwamba inasemekana kwamba mmebwagwa vikubwa kabisa kuhusiana na utetezi wenu.
Sisi tulichofanya ni kila mmoja kuwasilisha taarifa yake. Baada ya hapo tumeambiwa kila mmoja ataitwa au tutapewa taarifa ya nini kimeamuliwa. Sasa maamuzi hayajatoka, kumbe tayari watu wana majibu yao mfukoni mzee.
Inasemekana kwamba hoja zenu kwamba hazina mashiko kama zilivyo za Simba.
Umeshasema kwamba inasemekana, kwa hiyo wacha tuache kamati iamue, kwa sababu maana yake ni kama vile tunayo majibu yetu mifukoni kabla kamati haijaamua.
Na kama itakuwa vinginevyo kwenu kama Coastal mtakuwa na lipi?
Maana ya sisi kukubali kwenda katika shauri, maana yake tunakubali weledi na tafsiri sahihi ambazo tutapewa na mamlaka husika. Kwa hiyo hatuna tatizo mamlaka itakaposema vyovyote vile.
Kwa mtakubali kuchukua fedha za Simba?
No, mamlaka itakavyoamua ndivyo tutakavyokubali.
Yaani fedha mtachukua kama watatoa amri ya kuchukua fedha.
Mamlaka itakavyosema, sisi tutafuata miongozo, taratibu, kanuni, maagizo na maelekezo ambayo mamlaka itatupa, yawe ya namna yoyote ile.
Ina maana kwamba Okay, ina maana kwamba mtachukua.
Yaani bado hujanielewa. So, sasa kuchukua, nani ameamua tuchukue fedha?
Yaani endapo kamati itaamua hivyo.
Kuna mtu ameshaamua? Sio kuamua kuchukua tu fedha, ikiamua vyovyote vile, mamlaka kishaamua, hakuna mtu wa kupinga mamlaka. Ni lazima utekeleze kile ambacho mamlaka imeamua.
Okay. Na mtamuondoa kwenye mfumo wa usajili kwa upande wenu.
Kumuondoa kwa sababu wewe umesema tumuondoe au nani amesema tumuondoe?
Si kama kamati itasema hivyo.
Sasa kama kamati ikishasema hivyo, nani tena wakubisha?
Lakini wewe una hoja gani kwenye hili? Kweli mtashinda?
Kushinda ni mamlaka itatafsiri vipi? Maanake kama sisi na Simba tumeshindwa kutafsiri kanuni, ndio maana tumekwenda kule ili kanuni zikatafsiriwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakavyotafsiriwa vyovyote vile ndivyo ambavyo sisi tunapaswa kuchukua.
Maamuzi yote yale mtachukua wala hamtakata rufaa.
Hapana, hapana. Sisi katika watu ambao tunaheshimu mamlaka, tunaziamini mamlaka zetu za soka, basi sisi nambari moja. Kwa hiyo maamuzi yote yatakayotoka sisi we are okay for that.
Kwa nini sasa msingeamaliza mapema kabla ya kufikia huko?
Ndio maana zipo mamlaka kama hizo. Kama mnaposhindwa kumalizana, maana yake mtakiwa muende kwenye mamlaka. Ndio uwepo. Kama tungekuwa tunaweza kumalizana huku pembeni, maana yake mamlaka hizo au kamati hizo zisingekuwa na kazi za kufanya.
Lipi neno lako kwa mashabiki wa timu ya soka ya Coastal?
Waendelee, timu yao nzuri, tumesajili kimataifa, Na tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali ya michuano ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Huko tunakwenda kupepetana na wanaume wenzetu. Kwa hiyo wache tukavujane jasho na damu ili kila mmoja aonyeshe kwamba yeye ni jemedari kiasi gani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.